Ona sasa. Nini sasa mambo yako? Umeona sasa? Kula vitumbua hivyo. Ona sasa. Nini shida? Ah. Nini shida? Eh? Nini shida? Mama. Ah, tuondoke. Tuondoke. Ah. Nini shida? Nasi, nini shida?
Dada.
Be.
Dada.
Abe.
Ndesa ndele ndikaole tasagala de hapo. Yula mwana nzala iva vaku sagala chenye paela.
Sawa mdogo wangu, ila uwai. Maana ukiendaga huko msituni unachelewa kweli kurudi. Si unaona kuni zenyewe hapa hamna. Nataka nipikie mtoto huyu uji.
Haya basi pambele itati ndipiluka.
Haya mdogo wangu.
Haya.
Naomba turudi nyumbani. Mimi nimeshachoka kuzunguka ndani ya msitu. Tuna siku leo ya tatu bado tunazunguka zunguka tu ndani ya msituni. Hamna chochote tunachopata cha faida zaidi ya kujichosha. Naomba turudi nyumbani.
Nisikilize nikwambie. Sawa. Nilishakwambia toka mwanzoni. Kama umechoka unaweza ukarudi mwenyewe. Mimi niache niendelee na ratiba zangu. Siwezi nikarudi nyumbani wakati nilichokifuata sijakipata. Nadhani umenielewa.
Wewe Mesha, unaenda wapi? Nimeshakwambia mimi nimeshachoka kuzunguka ndani ya msitu. Unaenda tena wapi? Ndani ya siku tatu tunazidi kuzagazaga tu msitu. Nimechoka.
Unataka kunipanda kichwani sasa.
Hivi unasikia ninachosikia mimi? Naomba usimguse huyu mtoto. Unajua kumeka nani hapa?
Mtoto yuko peke yake msituni huku. Ah.
Mesha, tafadhali usimguse mtoto. Naomba tuondoke Mesha. Usimguse mtoto, muache hapo hapo alipolala. Turudi tuondoke.
Mimi namchukua. Huyu ni mtoto ni wa kumsaidia. Huyu ni mtoto yuko peke yake huku msituni.
Mesha. Mesha.
Nimechoka Joeli, nataka niende nyumbani.
Kiukweli naona unavyoumia, hata mimi sipendi. Cha msingi ni kukomaa tu. Nahitaji ufike nyumbani, lakini ni kukomaa. Vumilia, ipo muda tutaona njia ya kwenda nyumbani. Sawa?
Sasa nitavumilia mpaka saa ngapi?
Vumilia. Unajua hakuna kisicho na mwisho. Kwa hiyo tu nakuomba uvumilie.